Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media, yupo msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Ben Pol. Amewahi kuimba wimbo wake mmoja anakuambia jikubali. Sasa msemo huu jikubali umegeuka pia kwa mashabiki wa Simba Sports ambao kwa hivi sasa kwa vyovyote vile pamoja na Simba Sports kufanya vibaya kwenye michuano kadha kadha ambayo walikuwa wanashiriki na ambayo bado wanashiriki, lakini bado mashabiki wa Simba inatakiwa muendelee kujikubali. Habari ni vipi kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Uganda, upo zako South Africa na popote pale ulipo duniani, karibu sana. Hii ni Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki. Hii leo ripoti ndio nayo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanachechemea chechemea kuelekea mbio za kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu huu hapa wa mwaka 2023 2024. Sasa bwana, kabla sijaenda mbali zaidi ni kwamba kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribe, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ndio itakuwezesha muda wote kuzipata taarifa za Umela Media pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swak Saidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Mpambanaji mwenzangu leo ripoti niliyonayo ni kutoka ndani ya Simba Sports kupitia kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Ahmed Ally, ambaye yeye amejitokeza kusafisha hali ya hewa mara baada ya kuonekana kwamba Simba kwa sasa kuna mwendelezo mbovu, hivyo pressure imeanza kutoka kwa mashabiki kwenda kwa viongozi, wachezaji na benchi la ufundi kwa jumla, wakiwataka waangalie namna ya kufanya ili kuhakikisha kwamba Simba inarudi kwenye hali ya ubora wake na inapambana kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, kinyume na kinachoendelea hivi sasa. Sasa Ahmed Ally yeye ameweka wazi kwamba anajua wana Simba wanapitia maumivu makali kwa hivi sasa kutokana na mwenendo mbovu wa Simba Sports, lakini anaamini bado wapo kwenye mbio za kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kuwa na shaka na klabu yao, zaidi na zaidi inabidi waendelee kutoa performance, waendelee kutoa support nzuri ili tu Simba na wachezaji wake wote waweze kurejea kwenye kiwango chao kilichozoeleka na kusaka ubingwa kama ilivyokuwa mipango ya kwao katika msimu huu hapa. Simba ametoka kutoka suluhu na Ihefu pale Singida, ambao kwa hivi sasa wanajiita Singida Black Stars pale mkoani Singida, kwa kulazimishwa bao 1-1, ambapo kabla ya mechi hiyo kuna nyingine walicheza na Mashujaa wakawa wamepoteza. Sasa mashabiki wa Simba asilimia kubwa wakiangalia wanaona dalili za kupoteza ubingwa kwa mara nyingine tena zinanukia, swala ambalo linawafanya kutaka kujua ni kipi ambacho viongozi wa Simba Sports wamejiandaa nacho ili kuhakikisha kwamba wananusuru hali hiyo. Simba Sports bado wana mechi nyingi, lakini ili waweze kuwa mabingwa na kusafisha njia ya ubingwa inabidi kwanza wahakikishe mechi inayofuata dhidi ya Young Africans wanamchapa Young Africans na kuzikusanya pointi 3. Alafu vile vile wamwombee Young Africans apoteze baadhi ya mechi ambazo anakuja kuzicheza huko mbeleni. Kwa sababu hivi sasa wana gap ya point ya zaidi ya pointi 4. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba wakijiangalia hivi kwenye kioo, inawezekana huku nje pia wenyewe wanasema kwamba wanaweza kuwa mabingwa, lakini wakiangalia kwenye uhalisia mambo ni magumu kweli kweli. Yaani ukiwaona Young Africans huoni dalili kwamba kuna mechi wanaweza wakapoteza kati ya zile zote ambazo zimesalia, ukiondoa hii hapa ambao wanakuja kucheza Simba na Yanga. Hii hapa ndio game kubwa na ambaye atamfunga mwenzake basi kama Yanga atafunga Simba, manake wao kwao itakuwa ni rahisi kutengeneza zaidi njia ya kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Lakini kama Simba watamfunga Young Africans, manake ni kwamba na wao watakuwa wamesafisha njia, kwa sababu watakuwa wamepunguza gap ya point ambayo wapo nayo kwa hivi sasa. Kumbuka pia Simba kwa hivi sasa watu wengi wanashinikiza kwamba Ifanyike mabadiliko ya kikosi ili kukiboresha zaidi na kukifanya akiwa cha ushindani zaidi kuliko kilivyo hivi sasa, ambapo ukiangalia wachezaji wana majina makubwa, lakini kitu ambacho nakitoa uwanjani ni vitu viwili tofauti kabisa. Mtazamaji, unaweza kuniambia unaionaje Simba ya Benchikha kwa hivi sasa? Unaiweka kwenye orodha ya timu ambayo inakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma live bila chenga na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.